Watu wengi wanajiuliza Kilimo Halisi weekend tuna ofa gani? Tumejaribu kupekenyua, lakini tumeona mmea ambao tukikupa utatushukuru na utaona kama weekend yako imeenda vizuri. Basi ni hapa inaitwa basil. Huu ni mmea ambao tulikuwa tunauza shilingi 5,000, lakini sasa hizi tutatoa kwa ofa ya weekend, tutatoa mitatu kwa shilingi 10,000. Kwa nini tunafanya hivyo? Kwanza basil, mfahamu zipo za aina nyingi. Hii ambayo tunayo hapa hii inaitwa sweet basil, lakini pia tuna kitu kinaitwa cinnamon basil, lakini kuna nyingine ambayo inaitwa whole basil, na kuna nyingine pia inaitwa bush basil. Zipo za aina nyingi sana, japo kuna ile nyingine ya polini ile ambayo nyinyi mnaijua mnaita Mvumbazi, lakini si asilimia kubwa watu wengi wanatumia sana hii hapa sweet basil. Ni mmea ambao tunashauri uwe nao katika nyumba yako. Kwa tafiti miaka mingi sana ni mmea ambao umesaidia watu wengi sana, kwa sababu zamani, kumbuka, kulikuwa mna hospitali, tulikuwa tunajitibu kwa kutumia mimea asili kama hii hapa. Origin yake ilianza bara Africa na Asia. Asia wametumia sana. Nadhani kufuatia utamaduni wa Asia ni kati ya watu ambao wanatumia sana mimea asili hizi tiba ambazo ni herbs. Basil kwanza kwa mtu ambaye anakuwa anasumbuliwa na swala zima la mishipa ya damu, basi ni mmea ambao unafanya vizuri. That's why wanaume wengi wanapenda kutumia. Inakaza mpaka mishipa inakaa vizuri, kwa unakuwa very strong. Chai yake ina ladha nzuri. Hata ukiwa kwenye juisi inafanya vizuri. Tatizo la figo, hii hapa ni best. Wengine wanatumia kwa ajili ya kuondoa stress. Kama unakumbuka kipindi cha COVID, mmea ambao umesaidia sana kwenye swala la upumuaji, mpaka kwa kujifukiza, mojawapo ni hapa basil, umewasaidia sana watu wengi. Kwa ni kati ya mmea ambao tunakushauri uwe nao sehemu ambayo unaishi kwa sababu ya matumizi yake ambayo unaweza kutumia. Chai yake kwanza kutoa uchovu, lakini pia unajisikia vizuri. Ndio maana wanakwambia ukitumia basil unakuwa una stress kwa sababu una feel good. Kuna watu wengi wanatembea na vichupa vinakuwa vina chai, basi moja wapo inakuwa ni hii kitu. Ni kama perfume, smell yake kabisa. Hata mimi mwenyewe siwezi nikakaa siku afu sijanywa chai hii hapa. Katika herbs ambazo nazipenda ni hizi hapa. Na uzuri wake, herbs sio lazima utumie moja. Unaweza ukazichanganya hata za aina tatu tofauti, zikakupa matokeo, ukaenjoy kabisa, flavor yako ikawa vizuri. Kwa hiyo nikienda dukani labda kununua sabuni, lakini majani ya chai tunaishi humu. Nitakupa faida za kutumia green tea. Katika kitu ambacho nataka ukitumie kiafya, basi mojawapo ni green tea. Ndio watu wameeleza mambo ya hot water na nini, lakini hot water plus green tea unapata good results, ambayo ndo tunakushauri pia mtazamaji wetu wa Kilimo Halisi nitakiwa utumie. Ni kati ya vitu ambavyo vinakupa afya. Nadhani nimeshaona ni jioni, mimi naenda uwanjani kufanya mazoezi, lakini.